Na kwa hasira nilizonazo kwa ulivyonitapeli siku ile, na nikichanganya na ujinga uliokuwa unaongea hapa, alo, leo lazima tugawane majengo ya serikali. Nitahakikisha mmoja kati yetu anaenda mochwari na mmoja kati yetu anaenda jela. Maana washenzi na wapumbavu kama nyinyi hamustahili kuishi duniani.
Samahani Kulwa, naomba kuongea na wewe.
Sawa, karibu.
Kulwa, najua nilikuwa mtu mbaya sana hapo nyuma na nimefanya vitu vingi vibaya sana kwako. Nikakusingizia vitu vingi mno ambavyo najua huenda huwezi kunisamehe. Lakini naomba kukiri kuwa najutia sana. Na natamani kurudisha hata siku nyuma ili nisiyafanye yale tena. Ila ndio hivyo tena, haiwezekani. Ni kama maji yakimwagika, hayawezi tena kuzoleka. Na sina budi kupitia haya ambayo ninapitia sasa hivi. Ni kwa sababu ninavuna nilichokipanda. Na hapa ndipo naelewa kweli mwisho wa ubaya ni aibu. Na kinachoniuma zaidi ni mdogo wangu Zuhura. Yaani amepoteza imani kabisa na mimi. Na hataki kabisa hata kulisikia jina langu. Kiukweli hiki kitu kinaniuma sana. Na ukizingatia mimi ndio chanzo wa haya yote. Kiukweli naishiwa pawa. Na sina haja tena kuishi hapa duniani. Na ukizingatia sina mahusiano mazuri na mdogo wangu. Hivyo nimeamua bora nife tu ili nimwache mdogo wangu akiwa na furaha. Na kifo changu nitakifanya kama sadaka kwa ajili ya kumtakia mdogo wangu maisha mema na yenye amani hapa duniani. Kwa hiyo kitu pekee ninachokiomba kwako, uniombee msamaha kwa mdogo wangu ili nafsi yangu ikapumzike kwa amani huko niendako.
Lizi, hebu naomba usifanye hicho unachotaka kukifanya, kwa sababu sio solution, bali utaongeza tu matatizo. Kwa sababu hata hivyo sio kwamba Zuhura anakuchukia au hakupendi, ila ni ana hasira tu na wewe. Lakini hasira zake zitakapopungua atajirudi tu na kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo wala usizuru nafsi yako, ila kitu pekee unachotakiwa kufanya ni kuanza kuwa mwema na kumuonesha kuwa unajutia kwa yale uliyofanya. Na mimi naamini kwa kufanya hivyo utaurudisha moyo wa mdogo wako na mtaishi vizuri tu kama mlivyokuwa mnaishi zamani.
Asante sana Kulwa kwa maneno yako, maana amenirudishia tena tumaini la kuishi. Hakika wewe ni mtu mzuri sana, na najutia kwa nini sikulijua hilo mapema.
Kila kitu kina sababu zake, Lizi. Kwa hiyo hakuna haja ya kuyakumbatia mapito, ila nitakuwa tuuishi wakati uliopo. Na ndio maana wanasema aliyopita si ndwele, tugange yajayo. Naiomba hiyo kamba. Naomba usifikirie tena kufanya hiki ulichotaka kukifanya.
Umenasa.
Kabla sijasafiri, uliniomba nikupeleke ukamuone baba yenu, na nilikuahidi nikirudi tu nitakupeleka. Nadhani hilo jambo tulifanye leo. Sasa inabidi nikupeleke ukamuone baba yenu.
Mama, kuanzia sasa mimi sina baba na sitaki kabisa kusikia stori zozote zinazomhusu baba. Kuanzia sasa hivi wewe ndo mama yangu na wewe ndo baba yangu.
Kwa nini unasema hivyo?
Wakati umesafiri nilifanikiwa kumuona baba.
Ulimuona? Na ulijuaje kama ni babako?
Nilimkuta akiwa na yule mtoto Kasongo, na maneno aliyokuwa anaongea ndio alinifanya nijue kuwa yeye ndo baba yetu. Na kibaya zaidi, hakumbuki wala hajutii chochote kuhusu sisi. Yaani Mimi nilifikiri huko alipo atakuwa anajutia na kujilaumu kwa hichi alichotufanyia, lakini kibaya anaona ni sawa tu. Na cha kushangaza ndio kwanza anajisifia kabisa, eti yeye ni kama paka tu, kazi yake ni kuzalisha tu na kuacha. Na cha kushangaza anasema hana mpango wowote wa kumtafuta mtoto wake yoyote, kwa sababu anajua akikua atamtafuta wenyewe, eti damu ya mtu haipotei. Na anajisifia kuwa na watoto zaidi ya 20 na kila mmoja na mama yake, na hajawahi kumhudumia mtoto hata mmoja. Na hata yule Kasongo kuishi naye anasema ni kwa vile tu mama yake alimzidi ujanja, lakini hakuwa hata na mpango wa kuishi naye. Na uweze amini, maneno yote hayo alikuwa anamwambia yule mtoto Kasongo, na kisa tu eti kamuomba hela ya kula. Hivi yule jamaa ni mzima kweli au ndo chupa inapoza kidogo? Maana mwanaume mwenye akili timamu hawezi akakimbia majukumu yake, na tena anajisifia kabisa. Kweli nimeamini sio kila mwanaume anaweza kuwa baba.
Naomba unisamehe sana mwanangu, kwa sababu haya yote ni makosa yangu. Maana laiti enzi za usichana wangu ningekuwa makini, nisingeangukia mikononi kwa mshenzi kama yule. Lakini kwa uzembe wangu nilishindwa kuchagua mtu sahihi, mtu ambaye angeweza kuwa mume bora na baba bora kwa watoto wangu. Matokeo yake ni haya, nimewapatia watoto wangu baba wa hovyo kabisa, baba ambaye hamwezi hata kujivunia mbele za watu. Nisamehe sana mwanangu.
Wala hauna haja kuniomba msamaha mama, kwa sababu kila kitu kinatokea na sababu zake. Na kwa kupitia hili nimejifunza sitokuja kuruhusu hisia za muda mchache zinipe majuto ya muda mrefu, na sitokuja kuchagua mke au mpenzi kwa kuzingatia vitu vinavyoonekana kwa macho kama vile sura, shepu na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu vitu vinavyoonekana kwa macho baada ya muda nitavizoea na havitonivutia tena, na baada ya muda pia vinaweza vikazeeka na havitokuwa na mvuto tena. Lakini vitu visivyoonekana kwa macho kama vile akili, upendo, huruma, heshima, kujali, hivi vitu haviwezi kuchoka wala kuzeeka hata baada ya miaka 100. Na kwa kupitia hivi vitu nitakuwa nimepatia wanangu mama bora kabisa, ambaye atawajali, atawapenda, atawaonea huruma na pia atakuwa na akili ya kuwalea na kuongoza katika maadili sahihi na mema. Kwa hiyo acha nisilichukulie hili kama tatizo, ila acha nilichukulie hili kama funzo. Samahani.
Ni kitu gani hichi unafanya? Nilikwambia kupitia hili utaharibu kazi yako, lakini ulinibishia. Unaona sasa?
Umeanza kuvunja kanuni ya kazi yako kizembe tu. Na unafahamu fika hutakiwi kujionyesha kwa binadamu wa kawaida. Lakini wewe tayari ushaanza kufanya hivyo bila sababu yoyote ya kikanuni.
Sina sababu ya kikanuni. Hauoni mtu ninayemsimamia anavunja kanuni? Kwa hiyo ilinilazimu nivunje kanuni ili niweze kusimamia kanuni. Hivyo mimi binafsi wala sioni kosa lolote nililolifanya.
Hauoni kosa ulilofanya? Ni kanuni gani inakuruhusu kufanya hivyo? Kama sio wivu wako tu wa kimapenzi. Maana hayo yote unayafanya kwa sababu unampenda Kulwa na sio kulinda kazi yake. Kwa sababu mpaka sasa sioni kosa lolote alilofanya yule kijana. Na anaweza kuviongoza vyote kwa pamoja. Kwa sababu ni kijana mwenye uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo sioni haja kumuingilia kwenye mapenzi yake. Wewe endelea kumsimamia kwenye kazi tu. Na kama shida ni mapenzi, Haja, Nyimbo anakupenda muda mrefu tu. Hebu acha kuidhulumu nafsi yako Haja. Hebu fungua moyo wako. Nimimine upendo magunia kwa magunia.
Utapoteza tu muda wako kusubiria nazi chini ya mpapai. Maana siwezi kuwa na wewe kwa sababu sina hisia zozote za mapenzi juu yako.
Same, baba alikupeleka kwa Mkumba ili akufundishe kusimamia na kuiongoza kampuni. Lakini kwa sasa Mkumba hayupo na amesafiri. Sasa ni kitu gani kinachokupeleka kule ikiwa muhusika mwenyewe hayupo?
Sasa kwani wewe inakuhusu nini hiyo? Wewe ushakabidhiwa majukumu yako, fanya. Na mimi nimekabidhiwa kwa Mkumba, niache. Wewe mzee amekupendelea, amekupa ofisi, fanya kazi. Na mimi ambaye sipendi, niache na maisha yangu. Au unataka unitafutie sababu nifukuzwe nyumbani ili ulizike?
Same, mbona unaenda mbali sana mdogo wangu? Yaani mimi nikutafutie wewe sababu ufukuzwe nyumbani ili nipate nini sasa? Same, kumbuka wewe ni ndugu yangu, japo tumeshare baba tu, lakini wewe ni ndugu yangu wa damu. Kwa hiyo siwezi kutamani ya kukute mabaya hata siku moja, kwa sababu wewe ni ndugu yangu na nakupenda pia. Na ndio maana siwezi nikakuona ukapotea na nikakuangalia tu. Lazima nikukumbushe kama kaka yako.
Kaka? Kaka gani? Hivi wewe unajua maana ya kaka kweli wewe? Yaani umechukua kila kitu mikononi mwangu. Yaani baba anakupenda wewe peke yako. Na hata ofisi umekabidhiwa wewe pia. Alafu tunakuja kuniambia tu wewe ni kakaangu. Ukaka gani wewe wa kinafiki? Kaka ambaye anajali yeye tu, wala hajali kuhusu mdogo wake. Oa bro, wewe ni mbinafsi.
Sasa mimi kosa langu liko wapi? Na isitoshe hayo yote ni maamuzi ya baba. Na yote hayo yanatokea kwa sababu huzingatii yale yote unayoambiwa na baba. Na siku zote umekuwa ni msumbufu tu. Ila laiti ungekuwa wewe ni mtiifu na mnyenyekevu kwa baba, hayo yote yasingetokea. Kwa hiyo nikuombe tu mdogo wangu, badilika, halafu uone kama baba atashindwa kukupa nafasi. Kwa sababu mimi natambua baba anakupenda sana wewe, ila unashindwa tu kwenda naye sawa.
Ah? Kwa hiyo unanifanya mimi mtoto mdogo au sio? Yaani unaniibia penseli afu unajifanya unanisaidia kunitafuta? Sasa nisikilize. Mimi sio mjinga kama unavyofikiria. Kwa hiyo usije ukataka kabisa kucheza na akili yangu. Wewe endelea na maisha yako na mimi niache niendelee na maisha yangu ninayochagua. Kwa sababu wewe unapata furaha kutoka kwa baba, basi na mimi niache nijitafutie furaha yangu ninayojua mimi mwenyewe. Kuanzia leo, kuanzia sasa hivi, tusifuatiliane.
Kulwa, samahani, naomba nipe nguo zako chafu nikusaidie kufua.
Usijali, nitazifua tu mwenyewe.
Jamani Kulwa, Nimejisikia tu kukusaidia kwa sababu hata wewe pia ulinisaidia. Pengine usingekuwa wewe, labda ningekuwa nishajiua. Lakini maneno yako ndio yalifanya mimi niache kufanya hivyo. Kwa hiyo na mimi natamani nifanye hivyo kwa ajili ya malipo.
Wala haina haja ya kunilipa, kwa sababu hata hivyo sikufanya kwa ajili ya kutegemea malipo. Kwa sababu hata hivyo sina chochote ninachokudai. Mimi nilikusaidia tu.
Najua kuwa ulinisaidia, ndio maana mimi natamani nifanye kitu kwa ajili yako. Au unadhani labda nina nia mbaya? Hapana, siwezi kufanya hivyo tena. Haki ya Mungu vile nimebadilika. Na siwezi tena kufanya hiyo mchezo wa kitoto. Naomba uniamini Kulwa, sina nia mbaya.
Nakuamini Lizi, na najua kuwa umebadilika, kwa sababu naona tu umekuwa mtu mzuri sasa. Jambo ambalo hata mimi mwenyewe nalifurahia, kwa sababu nilikuwa natamani hii siku ifike, nikuone uko umebadilika, unaishi vizuri na ndugu yako. Lakini hata hivyo siwezi nikakupa nguo zangu nifulie, kwa sababu inaweza ikatengeneza picha tofauti. Lakini nashukuru sana hata hivyo.
Sawa, asante kwa kushukuru. Utanasa tu.
Mabwana, nimeamua kuja kuonesha eneo ambalo nimewekeza pesa nyingi sana. Eneo letu laanzia kuna ile nguzo ile kule ile umeme ile ya kwanza kule, tunashuka mpaka bondeni kule. Baada ya bondeni tunateremka kule na mto mpaka kwenye ule mti mkubwa kule. Pale kwenye mti mkubwa tunanyosha mpaka kwenye ule mti mkubwa ule pale. Then tunarudi tena hivi mpaka kule mwisho. Kwa hiyo lengo langu hapa ni kujenga nyumba yangu ya maficho. Kwa kweli eneo liko nje ya mji, itakuwa ni rahisi hata panapotokea msala basi nipate sehemu ya kuja kujificha. Nimeshamkatia Wise huku eneo. Kwa hiyo hata na nyie pia mnapaswa muone maeneo yenu huku, kwa sababu ikitokea msala huko mjini, sisi tukija kukimbilia kujificha huku na nyie mkabaki huko, huenda mnaweza hata kuja kutuchoma. Kwa sababu hiyo nimeona na nyie pia niwape maeneo huku ili wote tuwe katika eneo salama. Au mnasemaje vijana?
Ni kweli kabisa bosi, na hilo ni jambo la msingi sana. Na kwa heshima na taazima, ningependa kutanguliza shukrani za pekee kwa mama mzaa chema. Namaanisha mama aliyekuzaa wewe, ama hakika amezaa uzao mwema kabisa. Lakini pia ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru baba aliyekubeba katika kiuno chake. Hakika alifunga bao bora sana. Na pia kwa niaba ya mwenzangu hapa napenda kutoa shukrani za dhati. Na kusema kweli tunakushukuru sana bosi wetu. Kwa maana ni mabosi wachache sana wenye moyo kama wako. Na ni kama bahati sana tu au upendeleo kwetu kumpata bosi kama wewe. Na kwa hayo yote unayotutendea kila siku, sijui nikulipe nini bosi wetu. Ila laiti kama na sisi tungekuwa watoto wa kike, tungekubali kuolewa na wewe bosi wetu bila hata mahari. Au unasemaje ndugu yangu?
We koma we. We chizi nini? Olewa mwenyewe kama unataka. Tena acha kabisa kunishirikisha kwenye upumbavu wako.
Oa, nyie wanangu wakali. Tena wakali sana. Ila leo ndo mmemaliza kabisa. Yaani mnatamani kabisa yani mngekuwa watoto wa kike muolewe na bosi. Oa, nyie tabia zenu zimeshindikana. Ila nimependa ujasiri wenu. Kila siku nawaambia mna kitu nyinyi. Mtafika mbali. Misondo.
Misondo, hivyo mpaka nikupige ndo nielewe au? Maana haiwezekani kila siku narudia neno moja tu. Mimi si nishakukataza wewe kunishirikisha kwenye upumbavu wako. Sasa mbona unielewi mwanangu?
Sasa mimi kibani nilichokifanya hapo ni kipi?
Wewe We chizi nini? Haujui ulichokifanya au unajitoa ufahamu? Yaani mtoto wa kiume unakubali kabisa kulopoka kusema eti ungekuwa mtoto wa kike ungekubali kuolewa naye. Hivyo zina chaji? Oya mwanangu, uchawa umpendezi mtoto wa kiume. Sasa wewe endelea kujiendekeza. Utakuja kujua kwa nini tambala lina deki lakini aliingizwi CD. Dunia imechafuka hii. Tutakuja kukukosa. Huzulia vikao mzee.
Jamani, kwani mimi nachokosega kila siku ni kipi?
Sami. Sasa unaondoka bila kuniaga? Ah, ni chumba basi.
Wewe ni kuchumu tena? Mazingira sio sahihi, tutakuja kufumwa bure hapa. Sawa. Zura.
Same, vipi ulikuja muda gani?
Ndo nimeingia sasa hivi. Nimekuangalia sebreni haupo, pia chumbani kwako nimekukosa. Sasa nikaona bora niondoke tu.
Umeingia sasa hivi? Mbona mimi hapa nimekaa muda mrefu sijakuona ukiingia?
Umekaa muda mrefu? Mimi mbona nimepita hapa hapa sijakuona?
Same, hebu acha uongo. Mimi nimekaa hapa zaidi ya masaa mawili. Tena nilikuwa nimekaa na Kulwa mpaka kaondoka. Sasa ukisema umeingia sasa hivi utakuwa umepitia mlango gani?
Ah, nimekumbuka bwana Zuu. Nilikuta hapa umesinzia. Kwa hiyo nikaona nisikusumbue nikaingia moja kwa moja ndani.
Ulinikuta nimesinzia?
Ndio, ulikuwa umepitwa na usingizi.
Sasa kama nilikuwa nimesinzia, ikawaje ukaenda kunitafuta ndani?
Zuhura bwana.
Same, hebu niambie ukweli. Au kuna kitu unanificha? Au wewe na Lizi mna mahusiano?
Mahusiano? Mahusiano gani mimi na Lizi hapa? Hebu usinichekeshe bwana. Mimi nitampeleka wapi yule?
Same, dunia ina siri. Hebu niambie ukweli. Au wewe ndo shemeji yangu?
Zuhura, hebu nitake radhi bwana. Sasa mimi nitalipeleka wapi lile shangingi? Zuu, yani hata kama duniani watu wote wafe, nikabaki mimi na Lizi tu. Yani bora nife na ugwadu wangu kuliko mimi kutembea na Lizi. Iko kitu hakitokuja kuwezekana. Sema hata hivyo kuna mahali na wai baadaye. Sawa.
Mama, nimekuvumilia muda mrefu sana. Nadhani sasa inatosha. Huu ni muda wa wewe kutuonesha baba yetu. Na sidhani tena kama kuna haja ya kutuficha ficha, kwa sababu tumeshakuwa sasa na tunatambua kipi sahihi na kipi sio sahihi. Nachokuomba tuoneshe baba yetu, ili angalau nionje mapenzi ya baba hata kwa muda mchache, maana tumeshakaa na wewe kwa muda mrefu sana na tumeshafaidi sana upendo wako. Kwa hiyo nadhani huu ni muda wa sisi kufaidi pia upendo wa baba yetu, kwa sababu wewe hujatuzaa peke yako, tuna baba yetu pia. Sasa kwa nini unakuwa mbinafsi na hautaki kutuonesha baba yetu? Kwa sababu hata ukituficha haitobadilisha kitu na atabaki tu kuwa baba yetu. Kwa hiyo hebu acha ubinafsi, tuonyeshe baba yetu.
Doto, wewe ni mwanangu na ninakujua vizuri sana, na ninajua hata hili unalolifanya sio kwa sababu eti unampenda baba yako, ila unafanya kwa sababu unahisi labda baba yako ni tajiri na unaamini kama ukimpata yeye utakuwa umetoboa maisha, jambo ambalo sio zuri, kwa sababu unafanya kwa masilahi na wala hufanyi kwa ajili ya mapenzi kwa baba yako. Sasa itakuwaje ukikuta kinyume na unavyotarajia wewe?
Hilo haliwezekani, na nina uhakika 100% kuwa baba yangu ni tajiri, na ninaliona hilo kupitia yule mwanae tunaofanana naye, kwa sababu pesa haijifichi, inaonekana tu, na mtu mwenye hela sio mpaka akwambie nina hela, ila unaweza kumuona tu na ukajua una hela. Kwa hiyo usitaki kuipumbaza akili yangu na usitaki kunitoa kwenye reli. Naomba uniambie baba yetu ni nani na anapatikana wapi? Ni kweli unataka kumjua na unataka kujua ni wapi anaishi?